Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sakina SDA, ninakukaribisha tena katika siku ya Jumanne ya mjadala wa mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa katika mwendelezo wetu wa somo linalosema ushahidi wa Msamaria, tukiwa tayari tupo katika siku ya Jumanne, somo likiwa linasema Bwana unipe maji hayo. Kabla tujaendelea, basi tuombe. Mtumishi Mandago, karibu tuombe.
Utukuzwe Mungu wetu tupendaye. Saa hii ni saa yako, nasi ni watoto wako pamoja na wasikilizaji. Tujalie tena Roho wako atakaye tusaidia kuelewana na makusudi yako. Tunaomba hivyo tukiamini kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Karibu sana katika channel yetu hii. Tunaendelea na somo letu la Bwana unipe maji hayo. Nikiwa nimeambatana na walimu wenzangu hapa, Mwalimu Mandago pamoja na Mwalimu Julius, tutashirikiana kutembea katika somo hili. Bwana unipe maji hayo. Haya ni maneno yaliyosemwa na mwanamke Msamaria akiwa pale kisimani. Anamwambia Kristo kwamba Bwana nipe maji hayo. Tutaanza na Yohana 4:15. Mtumishi Julius, unaweza kutusomea kwanza.
Yohana 4:15, Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa.
Yohana 4:15 anasema nenda kamuite mumeo uje naye hapa, lakini
Samahani. Yohana 4:15, nimesoma 16.
Amesoma 16. Okay, karibu.
Yohana 4:15 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Bwana unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Kwa hiyo dhana ya yule mwanamke ni kwamba anamwambia Kristo kwamba hampatie yale maji ili asirudi pale kisimani kuteka maji tena. Tena akinywa yale maji asije akawahi kusikia kiu tena.
Tena.
Yeah. Okay, tunaweza tukasoma tena Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka 27. Mtumishi, unaweza kutusomea.
Ezekieli sura ya 36 mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ezekieli analeta ufafanuzi fulani. Mtumishi Mandago. Kristo anamwambia yule mama kwamba nitakupa maji na wewe hautasikia kiu tena. Haya maji ni maji ya namna gani?
Unaweza kuona kuna uhusiano wa kile anachokieleza Bwana katika Ezekieli, kwa maana pia ametaja maji. Nishukuru kwamba nafasi hii basi tukishiriki pamoja na wasikilizaji wetu. Mwanamke ambaye tumeona akijadili na Yesu kuhusu swala la maji pale kisimani, ninachokifurahia mahali hapa kinaturejesha nyuma kidogo, maana kisa hiki kinafanana sana na cha yule rafiki tuliyemuona katika somo lililopita, kinachomuhusu Nikodemo.
Yes.
Kwa nini kinafanana? Mazingira ambayo alikutana na Yesu mwanamke huyu ya Nikodemo pia yalikuwa ni mazingira ambayo hayakuwa ni katikati ya watu, au mazingira ambayo ni mazingira ya kukutana watu wengi. Mwanamke huyu inasemekana alikuwa anakwenda mchana wakati watu wote hawapo. Nikodemo anakwenda kwa Yesu kipindi cha wakati wa giza usiku. Unaona? Lakini pamoja na hayo, lugha iliyotumika wakati Yesu anajaribu kuwasilisha wazo lake kwa mwanamke, anatumia mazingira ya asili ya kawaida kwamba nipe maji.
Yeah.
Yesu ndiye alianza kuomba maji.
Na mwanamke anapojaribu kujitetea katika mazungumzo hayo yaliyoendelea, mwisho Yesu anajieleza kwamba yeye anayo maji anayoweza kumpa mwanamke huyu na asione tena haja ya kutaka maji katika kile kisima. Ninajaribu kuona vile ambavyo mwanamke huyu alikuwa amechoka pia, wakati mwingine kuwa anaenda safari za kwenda kisimani na kurudi, anatamani akiyapata haya maji huenda atabaki nyumbani, asirudi kisimani ili awe anaonekana onekana.
Asirudi kisimani. Yes.
Kama vile vile Nikodemo.
Yeah.
Nikodemo angekuwa anatamani kwenda kwa Yesu kila wakati, pengine angeenda hata mchana.
Mm.
Unaona matukio yanafanana. Kwa Nikodemo pia ametumia mazingira ya kawaida kuzaliwa mara ya ngapi?
Yeah.
Mara ya pili.
Ya pili.
Na hawa wote wanapo react wanaonesha kama wanaelewa kile ambacho Yesu hakukikusudia.
Mm.
Mwanamke anajua kwamba anajua ni maji kabisa halisi.
Yes.
Ndio maana fungu lilo lisoma la 15, shauku ya mwanamke anataka ni yale maji halisi kabisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini kwa Nikodemo pia anasema kuzaliwa tena? Kawaida watu walizoea kuona mtu anapozaliwa ni kachanga. Sasa yeye ni mzee.
Nikachanga sawa sawa. Mm.
Unaona?
Mm.
Na Yesu alipogundua kwamba huyu anaitikia lakini anachoelewa si kile nilichokusudia.
Yeah, ni kitu kingine kabisa.
Yesu alikuwa amekusudia kuwasilisha mawazo ya kiroho.
Mm. Mm.
Na ndiyo maana tutakapoendelea mbele katika hichi kisa utagundua Yesu alifunua mengi.
Mm.
Ila basi kwa sababu wazo la Jumanne ni kwamba unipe maji hayo. Inaonyesha vile mwanamke huyu katika uelewa huo mdogo, shauku yake sasa ilikuwa ni kwamba anatamani kupata kutoka kwa Yesu.
Yeah, yeah.
Anafungua mlango na ghafla Yesu akabadilisha mada.
Mm.
Fungu la 16 linasema akamwite mume wako.
Yeah.
Kamuite mumeo.
Yeah.
Unaona eh? Ndipo mwanamke anashangaa, mume wangu tena? Kitendo hiki kinamfanya mwanamke aone hali yake ya maisha ya kiroho, changamoto ya tabia yake. Na Yesu anafanya hivi kusudi ili mwanamke aikabili hali yake, aijue dhambi yake, ili Yesu amsaidie.
Amina.
Mwisho wa yote anapofunua kweli hizi Yesu, mwanamke huyu anakuwa missionari mzuri.
Yes.
Na unaweza ukaona kumbe Yesu amekuwa akitumia njia za mazingira ya asili ya kawaida kuwasilisha jambo la kiroho linaloteka usikivu lakini fungua mlango. Lakini jambo hili pia linaonyesha vile ambavyo Yesu hazuiwi na utamaduni fulani. Kumbuka huyu ni Msamaria, huyu ni Myahudi. Yesu anazungumza katika lugha ya urafiki wakati hakuchangamana. Yeah.
Tunashukuru sana Mtumishi Mandago. Yeah, kwa tumegundua kwamba maji bwana sio yale maji halisi. Yeah.
Sio maji halisi.
Yeah, sio maji halisi.
Yeah.
Mtumishi Julius.
Naam.
Kristo anamtuma mwanamke akamuite mumewe, na ni baada ya kufika katika mahali ambako hawakuelewana. Unadhani maana ya kina ya Kristo ilikuwa ni nini?
Okay, asante mwenyekiti kwa swali.
Mm.
Kwanza huyu mwanamke anahitaji kusaidiwa.
Mm.
Ana kiu. Na kama alivyotangulia kusema mwalimu, kwa kweli alikuwa na kiu ya kiroho.
Mm.
Alikuwa anamhitaji Yesu ambaye ni maji ya uzima. Lakini sasa yapo mambo ambayo yeye alikuwa yanazuia asimuone huyu Yesu. Hata hapa akiwa anaongea na Yesu, pengine labda alitazamia kwamba labda nitaolewa na huyu tena, kwa sababu Yesu anamwambia kamuite mumeo, kuna mambo yanaibuka hapo mbele. Sasa Yesu anamwambia kamuite mumeo, yani kile kikwazo ambacho kinakuzuia usinione kilete hapa, alafu ukileta na wewe ukijileta, basi mambo yote yatakaa sawa. Kwa hiyo nahisi ni jambo kama hilo Yesu alitaka kusema. Lakini naomba niseme kitu kingine tena. Nisome nukuu hapa iliyoko hapa chini. Ni ya kujazia tu kwa nini Yesu alifunua mambo yake ya ndani. Anasema matendo ya yule mwanamke yalitangulia kuoneshwa hali ya kukwepa. Yaani baada ya Yesu kusema habari ya maisha yake ya siri, huyu mwanamke akaonekana kukwepa, anabadilisha mada. Bwana Yesu aliweza kusoma moyo wake.
Sharti akabiliane na hali yake ili apate uponyaji. Kabla roho hii haijapokea karama aliyotamani Bwana Yesu aitoe, ilimpasa atambue dhambi yake na amfahamu Mwokozi wake. Hata sisi kama tunatamani kweli kukutana na Yesu, kwa kweli Yesu atatangulia kutuonesha hali yetu hasa jinsi tulivyo wa dhambi, na tutakapoona hivyo tukajigundua kwamba tu dhaifu, ndipo tunaweza tukapata msaada. Tusipojigundua basi ni ngumu sana kupata msaada. Asante mwenyekiti.
Nashukuru sana Mwalimu Julius kwa ufafanuzi wa mzuri ya kwamba wakati mwingine Yesu anajitahidi kujifunua ili tuone udhaifu wetu, ili tuone ya kwamba tunamhitaji.
Tunamhitaji.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Sakina, siku ya Jumanne ya Bwana Unipe Maji Hayo, tumejifunza mambo haya kama ambavyo tumejifunza, walimu wamefafanua. Basi dumu kutufuatilia katika masomo yanayofuata, lakini hapo chini katika skrini yako zinapita namba. Kama utapata utata, unaweza ukapiga simu ama ukatuma meseji ama ukaandika comment na comment yako itajibiwa. Nikukaribisha katika siku inayofuata na Bwana akubariki sana. Amina.
Amen.
Amen.